Mi ningekuwa kwenye maandalizi ya Simba nisingemuita kama performer.
Mm.
Kwa mimi nisingemuita Mbosso kama performer kwa sababu yaani mimi nikisikia nyimbo za Mbosso ambazo zitakwenda kupresentiwa pale, akili yangu yote ni ya kuzicheka au kubeza Simba.
Ah, eh. Mm. Mm. Okay.
Yaani wewe usema jamani ya Viola, yaani wewe jamani ya Viola.
Mm. Sasa unajua Irene.
Alafu Aviola wenyewe ndio wapo pale pale.
Unajua Irene, ngoja nikwambie.
Unaona sasa? Jamani ya Viola amefungwa.
Ngoja nikwambie.
Yaani jamani ya Viola.
Irene, ngoja nikwambie. Sio kwamba Simba wanajua kabisa kwamba Mbosso ni shabiki wa klabu yao, si ndio? Kwa hiyo kufanya hivyo ni kama itachezwa kufanya vile.
Kwa hiyo hawatacheza Aviola. Hawatacheza. Sasa Aviola ni nani?
Yaani
Sasa ile inapinduka
Aviola ni nani?
issue yani
upande wa pili.
Aviola ni nani?
Ile inapinduka.
haiwezekani kwa sababu unajua issue ni nini?
Eh.
Ilivyotumika mara ya kwanza ilitumika kwenye kubeza Simba na identity ikatengenezwa hivyo.
Eh. Kwamba
Kumbuka ilikuwa ni wimbo ambao ni mpya na lile tukio ndo tukabeba kutokana na lile tukio tukabeba hiyo nyimbo, huo wimbo tukauwekea maana yake ikawa hivyo.
Kwamba Aviola ni Msimba.
Aviola ni kama Simba tunamcheka Simba.
Eh.
Sasa ikija tena leo kwa performance ya Simba tena, nyie mkiimba jamani Aviola, yani kama mnajicheka tena nyie, sisi tulikuwa tunawacheka nyie.
Hapana. Hapana, sio.